Kipindupindu ni ugonjwa hatari ambao mara zote hukatisha maisha ya binadamu kwa muda mfupi mara tu baada ya kukumbwa na ugonjwa huo. Ni takribani miezi 4 sasa, mkoa wa Mbeya na viunga vyake vimekabiliwa na ugonjwa wa kipindupindu ambao ulianza wilaya ya Mbarali. Peter Melek ni afisa afya wa mkoa wa Mbeya kutoka ofisi ya mganga mkuu wa mkoa.
Kwa Chunya imepata wagonjwa 134, kwa Mbeya jiji imepata wagonjwa 85, kwa Mbeya vijijini wagonjwa 48 na walifariki watatu, kwa jiji alifariki mmoja, Kyela wagonjwa 69 na amefariki mmoja.
Jiji la Mbeya ni kati ya halmashauri tano ambazo zimekumbwa na ugonjwa huo kwa kipindi kirefu. Baadhi ya wananchi wamekuwa na mitazamo tofauti juu ya kuendelea kwa uwepo wa kipindupindu mkoani humo.
Yaani kitu cha ajabu sasa hivi vipindupindu vya kiangazi nashindwa kupata jibu na sielewi kipindupindu cha aina gani. Wakati ule kilikuwa kipindi cha kiangazi kilikuwa inatokea mambo ya kuhara damu na nini.
Magari hayaji muda mwafaka, hivyo takataka zinazagaa zagaa kila sehemu. Sasa hiki kipindupindu kwa kweli hatuelewi mwafaka wake ni nini.
Kuna kadi tunavyosikia kwenye masikio yetu kwamba hiki kipindupindu kinabebwa na mtu anakuja tu anakimwaga.
Tunavyosikia kipindupindu kimetokea ni kwa sababu ya kimetumwa. Hatuna uhakika, lakini tuko maelezo ya watu tunavyosikia.
Kutoondolewa kwa takataka kwa wakati katika makontena ya kutunzia taka ni changamoto inayopigiwa kelele na wananchi. Hapa msemaji wa halmashauri anaelezea.
Hizi takataka zinakuwa hazitolewi kwa wakati muda fulani, kulitokea tulipata changamoto ya vyombo vyetu vya usafiri. Kwa hiyo serikali imejitahidi, imeshafanya marekebisho yale magari. Sasa yote karibuni magari 6 au 7 yako kwenye mitaa yetu huko yanakusanya hizi taka kwa kila siku.
Wilaya ambazo zimekumbwa na ugonjwa huo wa kipindupindu ni Mbarali, Kyela, Chunya, Mbeya vijijini na halmashauri ya jiji la Mbeya, na hadi sasa ugonjwa huo bado unazunguka katika baadhi ya maeneo hayo.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.